Mapenzi ya Rayvanny na Fahyma hayajawahi kunoga hivi, lakini kabla sijakueleza kuhusiana na mahaba yao mapya, nikwambie kwamba Lockin 255 wanakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 20 mwezi wa 5 pale The Superdome Masaki, pale mwimbaji kutoka Mavin Records Ayra Starr atakaposhare stage moja na Ali Kiba. Itakuwa ni bonge moja la show na shara sana kwa Lockin 255 kwa kuhakikisha kwamba Dar inaendelea kuwa kitovu cha burudani. Save the date, Mei 20, The Superdome Masaki. Lockin 255 wanamshusha Ayra Starr na kupewa company na mfalme Ali Kiba. Nunua tiketi yako sasa kupitia application ya Nilipe. Follow page yao ya Instagram @Lockin255 ili kujua mengi zaidi kuhusiana na tamasha hili liitwalo Reloaded. So Rayvanny na Fahyma are back together, na hii tumeiona baada ya Rayvanny kuachia video ya Forever ambapo amemtumia Fahyma kama mrembo katika video hiyo. Sasa kuna hii hapa video ambayo Rayvanny ameishare Jumapili hii ikimuonesha akimsindikiza airport mrembo huyu Fahyma. Amesindikizwa na walinzi wanne nyuma yake, amevaa t-shirts ambazo zimepigwa nembo ya Next Level Music. Halafu katika caption akawa ameandika mekumisi, si urudi basi Fahyvanny, akaweka emoji ya kulia. Alafu Fahyvanny akasema nakuja My Mume. Sasa sijui amekwenda wapi, lakini inaonekana kama vile amesafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mapenzi yamerejea kwa kasi kubwa sana kati ya Rayvanny na Fahyma. Watu wanafurahi hapa katika comments. Kwa mfano Ambalulu anasema umetuzalia bana we, enjoy. Nandi ameandika oya, sisi si ndo wasimamizi. Rayvanny akamjibu hapa chini, imeisha hiyo. Kama amesema hivi basi maana yake ni kwamba ndoa inaiva. Kuulize wewe mwana SnS, unadhani Rayvanny na Fahyma unawaona siku moja wakiwa mtu na mkewe? Tayari wana mtoto Jaydan, kwa hiyo uwezekano ni mkubwa, lakini nataka nisikie kutoka kwako.